Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano katika Juma Kuu mwaka A wa Kanisa, na ni tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2023. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa kama ijulikanayo kama Agape Center. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi ya 9, na somo la Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi ya 25. Na sasa tusikilize somo la Injili. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, "Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, "Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?" Akasema, "Enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu." Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, "Amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti." Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, "Ni mimi Bwana?" Akajibu akasema, "Yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, "Ni mimi Rabi?" Akamwambia, "Wewe umesema." Neno la Bwana. Ndugu yangu mpenzi, Yesu anasema tena leo. Juzi alisema kwamba mmoja wenu atanisaliti. Alafu akamwambia fanya haraka. Lakini leo ameamua kutoka yule msaliti, na anaenda anawaona wazee hukule na anawaambia, mtanipa nini? Mtanipa kiasi gani? Niwekeeni dau hapa nami nitamleta Yesu kwenu, nami nitamsaliti. Kwa hiyo anataka kukamilisha, anataka uhakika na yeye mwenyewe kwamba ni yeye kweli ama si kweli, kama unafiki fulani hivi. Alafu anaenda anajifanya na anamuuliza Yesu, ni mimi Bwana? Na Yesu anasema wewe ndiye, ni wewe utakayenisaliti. Lakini badala hata kurudi afanye toba, anaondoka kweli, alafu anaenda kutekeleza lile ambalo alishalipanga ndani yake. Na bado hashtuki juu ya uamuzi wake, na bado anaenda. Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Hata ufanye nini, yule mtu kama anataka kutekeleza jambo anaenda tu. Kama sikio la kufa halisikii dawa, hata mtie dawa ya namna gani, kufa kuko pale pale. Kwa hiyo ni ugumu wa mioyo. Tujifunze kutokuwa na ugumu wa mioyo. Kuna watu wengine wakiamua jambo, wakilishikilia jambo, wanang'ang'ana kikweli kweli. Kuna watu ving'ang'anizi kikweli kweli katika kutenda mambo, tena hata mabaya wanayashupalia. Anaona kabisa hili jambo sio zuri, ni baya, ni la laana, ni dhambi, lakini bado analing'ang'ania na anataka kulifanya lile jambo. Na hiki inaonekana ni kiburi na pia ni moyo mgumu. Na huyu naye anatumia ule moyo mgumu wake, anaenda kufanya yale yote. Kwa hiyo sasa tujifunze ndugu zangu mambo haya.
Kuna wakati tunaonywa lakini hatukubaliani na onyo lile. Kuna wakati tunakatazwa juu ya jambo fulani lakini tunapenda kulifanya lile jambo kwa sababu tu limeshaingia ndani ya moyo wangu na ninataka kulifanya. Halafu pia huyu Yuda Iskariote ameingiwa na tamaa, ndio maana anaenda kudai pesa na anataka apewe pesa. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 6 aya ya 10 anasema kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina la maovu yote ni kupenda fedha. Wakati mwingine tunapenda pesa kuliko utu. Kuna watu wengine wanapenda pesa kuliko kujipenda wao wenyewe. Ndio maana watu wanajiingiza kwenye matatizo kwa sababu ya kupenda pesa. Ndio maana wengine hata wanaumizwa kwa sababu anataka aniumize lakini anipe pesa. Anitendee vibaya anipe pesa. Anifanyie jambo lolote lile hata kama ni baya kiasi gani lakini nipate pesa. Pesa wakati mwingine ni uovu. Tunasahau binadamu wetu, tunapenda pesa. Ndio maana watu wanauzana, wanaumizana, wanauana, wanatendeana vibaya, wanasalitiana kwa sababu ya pesa. Ndugu yangu, utu kwanza, pesa utaiacha hapa. Kabla ya yote, ubinadamu kwanza. Haya mambo mengine ni ya kupita tu, ni ya kupita tu. Tumeyakuta, tutayaacha. Lakini jitazame, tazama mahusiano yako na Mwenyezi Mungu kwanza na sio pesa. Pesa ni maua wanasema, inapatikana inakwenda na wala haikufikishi mahala popote. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, atakapofufuka afufuke ndani yetu, tuanze na mambo mapya, tuishi upya, tuwe viumbe vipya. Ninakutakia maandalizi mema ya Pasaka. Mungu akubariki.